Shika neno. Yule si tu kwamba ameacha ujambazi, lakini pia amerarua nini? Moyo wake. Maana alipoambiwa arudi Bukoba alikataa, anasema mpaka nitoe nini? Ushuhuda wa maisha yangu yalivyokuwa mabaya na jinsi ambavyo nimebadilika na jinsi ambavyo nataka nikabadilishe wengine. Na ushuhuda wake nadhani uko kwenye Kweli TV, ukiwaangalia sasa hivi wameshaurusha. Hamuitiki vizuri. Kwa hiyo basi kuna mambo mawili kila mmoja lazima yafanye. Kuacha mambo mabaya uliyokuwa unafanya zamani haitoshi, mpaka ufanye je? Urarue mavazi. Petro aliacha kuvua, sawa? Petro aliacha kuvua, akaacha mitumbwi, akaacha karabai, hivyo tunavyosoma katika kitabu kile cha Mathayo 4:18 mpaka 22. Ila hakurarua nini? Mavazi. Matokeo yake alipoona Yesu amekufa msalabani, alirudi kuvua, ila hakupata chochote. Kwa hiyo basi, wewe ambaye ulikuwa umeacha dini, umeacha madhehebu, umeacha mambo mabaya, umeacha dhambi, lakini hujararua nini? Moyo wako. Ina maana ile dhambi ni rahisi kukurudia. Yaani ni hivi, umevua vazi umelitundika hapa, yale uliyokuwa umevaa yakiisha, unafanya nini? Unalirudia, unalivaa tena. Ndio kinachotokea. Ila ukiunguza moto, kurarua mavazi maana yake kufanyaje? Kuunguza moto yale mavazi ya zamani. Sasa Mungu naye hata kubali utembee uchi barabarani, lazima akupe vazi lake mwenyewe. Umenipata mpaka hapo? Kwa hiyo katika kuwa mfuasi wa kweli kuna mambo mangapi? Mawili. Lazima uache vyote, lakini pia urarue nini? Mavazi, ili usiyarudie hata ukiishiwa. Sasa mimi na appreciate kwamba mmeacha mavazi, lakini mmeyatundika kwenye henga. Sasa leo tufanyeje? Tuyachome moto kabisa, ili yasivalike. Utaona aibu kuvaa mavazi yameraruka raruka, wasije wakakuita mweu. Kwa hiyo the best way yararue kabisa, ili Mungu akupe vazi la kwake, yaani akupe tabia ya kwake. Unafahamu kipindi cha miaka hiyo nilipoandika kitabu changu cha ushuhuda, wengi walifikiri ninatafuta sifa. Ile ilikuwa sio sifa, ile ilikuwa kufanyaje? Kurarua. Na ndio maana siwezi kurudiwa na chochote nilichofanya zamani, haiwezekani. Elimu ya dunia haiwezi kunirudia, cheo cha dunia hakiwezi kunirudia, heshima ya dunia haiwezi kunirudia. Maana nilirarua nini? Kila kitu. Nikatangaza tena, nikaweka na ISBN number kwamba library zote duniani zisome. Sikuacha kitu. Na nipata, sikuacha kitu. Na wewe usiache kitu, umfuate Mungu wa kweli kabisa. Larua, larua, mwambie Mungu, sina vazi lolote, na mimi sipendi kutembea uchi barabarani, naomba vazi la kwako. Hivyo unafahamu kwa nini sasa utafanikiwa? Yes, unafahamu kwa nini? Si siku ile ulirarua hapa, siku ile ulirarua rarua kabisa. Kwa hiyo sasa hivi utafanikiwa kweli kweli. Basi naomba kila mmoja mshukuru Mungu kwamba sasa tunaingia kwenye ufuasi wa nini? Wa kweli kabisa wa Mungu. Paza sauti kubwa. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua Bwana. Unasema kwa sijasikia sauti yenu jamani, eh? Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Mapenzi yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako ni za ajabu kabisa. Ninasikia kubariki, nasikia kutukuza, nasikia kuhimidi. Asante kwa kuonekana kwa namna ambayo haijatokea. Ninasikia furaha ya ajabu kwa jinsi ambavyo umeinua kila mmoja mahali hapa siku ya leo. Baba, asante kwa kuwa ni Mungu unayetisha.
Mungu kwamba kumbe ukimfuata anakuokoa hata dakika ya mwisho. Nyie hamjajua Mungu aliyotufanyia jana. Yaani Mungu ametupa wokovu ambao haujawahi kutokea. Kwa hiyo leo tunatoa sadaka ya shukrani kwa kutuokoa. Mbona mnaitika kidogo kidogo? Yaani mkono wake wa kuume umefanyaje? Umetuokoa. Kwa hiyo leo tunamtolea sadaka nini? Ya shukrani. Na ibada ya leo ni ya nini? Ni ya shukrani. Sitakuwa na muda mrefu kabisa wa kuchosha. Tukimaliza kutoa sadaka nitakupa neno kwa nini tutoe nini? Shukrani. Nitakupa neno fupi kabisa. Na nikitoka hapa naenda kuhubiri kituo kingine sasa. Kwa nataka ile sadaka uliyoandaa leo inaitwa sadaka ya nini jamani? Ya kushukuru kwamba ukimfuata Mungu ufi njiani, lazima kuokoe tu. Yaani hata kama unakaribia kudumbukia shimoni, anakuja na mkono wake wa kuume anafanya, anakunyakua hiyo, anakupeleka ng'ambo, unatulia tuli kabisa bila shida. Huyu Mungu mimi sitamwacha. Anayekuokoa namna hiyo na mitego na hila, mimi simwachi. Anakuokoa na hila za kila aina.
Tunakupa uliyetuma wote, utukufu na heshima.
Kwa ajili ya sadaka hii ambayo imesimama mahali ulipo wewe, tunakushukuru kwa ajili ya kupokea harufu ya manukato inayotoka kwetu sisi kanisa lako. Asante kwa kuwa umetuepusha na kila aina ya mauti, umetuepusha na kila aina ya mitego na utelezi, umetuepusha na kila aina ya hila. Asante kwa kuwa wokovu ni wako wewe, kazi ni zako wewe. Tunalibariki jina lako kwa kuwa uhai na uzima tulio nao ni wako wewe, hekima tulio nayo ni yako wewe, ufunuo tulio nao ni wako wewe. Tunalibariki jina lako kwa kuwa hata ile taa tunayowasha ni yako wewe. Tunalibariki jina lako kwa kuwa chochote tulicho nacho ni chako wewe. Siku ya leo upokee shukrani inayotoka kwenye kilindi cha moyo wa kanisa kwa damu yako imekwisha kuwa. Kila mmoja mshukuru Mungu. Baba, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Asante kwa ajili ya harufu ya manukato. Tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusikia.